Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
E bwana, tupo na Khalid Chokora alianzia katika usiku wa kisasi katika uwanja wa ndani wa Taifa, siku ambayo alimkalisha Juma Mipango raundi ya pili tu KO. Tuko na Khalid Chokora, wengi wamemzoea akiwa anafanya shughuli zake za sanaa, mambo fulani vya muziki wa dance. Kumbe bwana, kuna kipaji kilikuwa kimejificha nyuma yake, kipaji ambacho watu wengi sana huwa hawapendi kujihusisha nacho, ila wanapenda sana kutazama. Nazungumzia masumbwi, ndonga, ngumi, mawe katika ulingo wa moto. Alionyesha kitu na watu walitamani kumuona akiendelea kuyafanya mengine mengi zaidi, lakini katika mchezo huo bwana alipata tiketi ya kwenda kwenye Payback Night tarehe 30 katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma katika uwanja wa soka wa Majimaji, siku ambayo pia atakuwa na kibarua kingine. Na hapa mimi naanza kwa kukupa pongezi brother. Mimi mwenyewe pia sikutarajia kama ungeyafanya yale kwenye ule uringo, lakini kile ambacho ulikifanya kwenye raundi ya pili, heshima yako sana.
Nashukuru sana, asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Siri ni nini tukianzia pale kilichopelekea ukashinda ule mchezo tena mapema zaidi?
Siri ni kwamba niliweza kujiandaa, nilijiandaa, nilifanya mazoezi ya kutosha ya asubuhi na jioni. Kwa hiyo mwili wangu ulikuwa uko tayari kupigana, na pale mimi ndo kwanza nilikuwa naanza. Kwa hiyo nikasema yaani huyu jamaa hapa alivyo nani fresh, lakini bado nilikuwa natamani kuendelea kupigana.
Kwa zile raundi mbili hazikutosha.
Zimetosha kwa sababu nimeibuka mshindi, lakini mwili sasa pale ndio ulikuwa umefunguka, ndio nilikuwa natamani kuendelea kupigana kwa sababu nilifanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo nilikuwa na pulling ya kutosha kwa raundi zile nne.
Kwa ambaye hakuwepo na kwa ambaye hafahamu, ushawahi kucheza kabla huu mchezo ama ndio umeanza sasa?
Mimi nimesha kucheza siku za nyuma, muda mrefu tu nimecheza ngumi. Baada hapo kuna kipindi kidogo nilistop, ila sasa hivi nimerudi tena kwenye ngumi rasmi kabisa. Yeah.
Sasa hapo mziki, ngumi, mbona kama vile unawachanganya watu, utawezaje kujigawa hapo?
Mimi mwenyewe naweza vizuri tu kwa sababu kila kitu ni mipango na ratiba. Kwa hiyo naweka ratiba zangu ambazo kwamba hizi haziathiri kazi yangu ya mziki. Na ngumi ni muda tofauti ambao kwa sababu mazoezi yangu nafanya asubuhi, nafanya na jioni. Mziki ni usiku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi kugusana kabisa.
Kwamba unaweza ukaingia asubuhi gym, jioni kaa pengine na road work na punching bag kidogo, alafu jioni ukaenda ukatoa burudani pia.
Ndio inakuwa hivyo kwa sababu kama saa 11 nafanya mazoezi masaa mawili au saa moja na nusu mpaka saa 1 naingia kitandani nalala. Nafanya mchana, naamka nafanya mishe zangu nyingine. Ikishafika saa 10 naingia gym. Saa 12 natoka, saa 1 najiandaa mpaka saa 2 niko kazini. Kwa hiyo ni ratiba ambayo inagawika vizuri tu yani.
Udhaifu wa Juma Mipango ulikuwa sehemu gani? Ama ulimuotea tu?
Ni kwamba alijiandaa, lakini mimi nilijiandaa zaidi na mwalimu, kwa sababu nilivyopangiwa mwalimu akawa anaangalia, ameangalia video zake akawa ananiambia huyu jinsi alivyo, ukicheza naye tembea sana, piga sana tumbo, piga sana tumbo. Yaani usihangaike na juu kwa sababu maboksa wengi wanataka pointi kwenye uso, lakini mwalimu wangu mimi akasema mchoshe, mchoshe kwanza. Kwa raundi ya kwanza na pili nilikuwa napiga sana chini. Kwa hiyo nahisi kama vile alikatika upepo na mkono ule niligusa, kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kwamba kikubwa zaidi mimi nilijiandaa sana.
Tuambie maandalizi yako yapoje na unauonaje huo mchezo wako unaokuja?
Ya maandalizi inaendelea vizuri, kama hivi unaona, kwa sababu baada ya fight ile nimepumzika kama siku 3 4 tu, baada hapo nikaendelea tena na mazoezi. Kwa hiyo ule ufiti wa game uliopita bado niko nao. Kwa hiyo sasa hivi na uchachamalia ama na uendeleza. Kwa hiyo niko sawa.
Ushamfuatilia mpinzani wako kuona yupoje, anachezaje na pengine ushagundua na madhaifu yake pengine?
Ni kwamba mpinzani wangu yeye naambao kwamba hatembei. Kuna baadhi ya clip nilizipata Chobingo, najua mimi mwenyewe nilipozipata.
Ulizichimbua sehemu.
Kwamba mwalimu wangu kaangalia akasema huyu mtu hatembei. Kwa hiyo kama mtu hatembei tutajua jinsi gani ya kumpiga mapema tu yani.
Korodi wiki za kutosha sana, kutafuta upepo.
Tunatafuta upepo tunampiga mapema kwa sababu ngumi ni akili na ufiti wa mwili, na yani ukishakuwa mwili uko fiti unatakiwa.
Vitu vingine vyote vinakuja tu pale pale kwenye ringi, kwa sababu si niko tayari, naweza kutembea, naweza kupiga tumbo, naweza kupiga, yani ukishakuwa fiti chochote unafanya kwenye ringi na hakuna wasiwasi wa aina yoyote, kwa maana tutampiga mapema sana mpinzani wangu.
Kwa ina maana mapema raundi ya pili tena au?
Simtajii raundi kwa sababu wenyewe anasema KO huwa haifosiwi, KO huwa inakuja yenyewe tu, yani yenyewe inajitengeneza.
Mimi sipendaga maneno kwa mabondia, ujue Khalid, KO inakuja vipi? Tamba bwana, mimi wewe raundi ya kwanza tu una shughuli.
Unajua ukisema bwana mimi raundi ya kwanza tu, yule mpinzani wako yeye anakuwa kumbe huyu raundi ya kwanza anataka kunidondosha, yeye anajiandaa.
Kumbe unakuwa ni uoga, hamtaki kutaja raundi.
Lakini ukimwekea hivi surprise kwamba anakutana kitu na kitu pale pale, kumbe unamwambia mimi najaza pulling kwa ajili ya tucheze muda mrefu, kumbe mapema tu ukiingia pale unamwamshia popo.
Sasa hiyo si ndo hatari zaidi, unajua kabisa Khalid huyo anataka tumalize huyo. Yeye anajiandaa zaidi mara mbili au mara tatu yake. Lakini kwa bana raundi ya pili ya kwanza mimi nakukalisha wewe, anaweza kidogo akadelay.
Yaani huyo kukaa atakaa tu mapema, lakini si mtaji raundi, mapema tu atakaa.
Hivi ukiwa unajiandaa na mapambano hivi, ni vitu gani ambavyo huwa huvifanyi na vitu gani ambavyo unafanya na chakula gani ambacho unapendelea zaidi kula?
Sana sana upande wa vyakula mimi na mamboga ya majani, huwa nakula mboga ya majani. Mimi kila siku asubuhi menyu yangu silagi, sinywi chai, nakula bakuli la mboga ya majani.
Supu tembele.
Yani hivyo kila siku inachemshwa tu tete, yani ile ya kilasta. Kwa hiyo mchana labda ugali saa 7 hivi nakuwa nimeshakula ili masaa mawili au matatu chakula kisagike. Yani napenda kula ugali na mamboga mboga tuseme. Na kingine vitu ambavyo tunaacha kufanya starehe zote ambazo kama yani starehe zote kwa ufupi kwamba hatutaki tufanye.
Unahama nyumbani kabisa yani.
Nyumbani huko ndo kabisa ni nani wife anasahau kabisa, kama mwezi mwezi unakausha unafanya jambo lako likisha, maisha mengine yanaendelea. Na sijui mambo ya viwanja nini nini. Kwa hiyo muda mwingi ni wa kupumzika na mazoezi, kupumzika na mazoezi. Kwa hiyo starehe, kitu kinachoitwa starehe unaachana nacho kwanza.
Sawa, mimi nataka ni tumalize na maswali mawili ya mwisho. Kwanza mipango yako. Tuendelee kukuona ukiendelea zaidi na mfano ikija ofa pengine ya kwenda nje, uko tayari kwenda?
Mimi niko tayari kupigana. Na sio Tanzania tu, popote pale niko tayari kupigana, na ndo kama hivi nimeshasema na bado naendelea kusema kwamba boxer yoyote ambaye mwenye kilo za kwangu mimi 67 68, mimi niko tayari. Yaani yoyote yule ambaye anajijua kwamba yeye anajua kupigana ngumi, mimi niko tayari.
Afu yule Khalid unajipalilia makaa moto. Kuna watu wanapiga ngumi ujue.
Hamna makaa moto, ngumi ndo hizi hizi. Yeye ana mikono miwili na miguu miwili na mimi mikono miwili miguu miwili. Yeye anafanya mazoezi na mimi nafanya mazoezi. Kwa mimi niko tayari kupigana. Na sio kwamba kinani, yani kwamba namweka chini namkalisha. Boxer yote mwenye kilo za kwangu anyoshe mkono juu.
Ushatafuta AKA yako kwenye ngumi?
Mimi hilo hilo chokola chuma inatosha kabisa.
Tunaona Matogo anakutazama sasa hivi hapa. Hassan Matogo. Hebu mpe ujumbe. Una nini hasa cha kumwambia? Ujumbe wako mkubwa ni upi?
Hasani Matogo, umechezea ama umeukaribia moto. Sasa hivi unaungua, muda si mrefu unaungua. Mimi naitwa Chuma na Chuma kweli, yani kwamba chuma chuma kweli. Tukutane hiyo tarehe 30 ndani ya uwanja wa Majimaji kule Songea. Utakaa mapema sana.
Ndonga alitamba kwa kaka.
Ndonga yule, Ndonga kama Ndonga hapa sasa hivi na chokola chuma naongea. Yule Ndonga, mimi chokola chuma. Kwa hiyo mimi ndo kiboko kabisa. Ati mimi ni midfield kama Feitoto, nacheka na wavu kama yeye Mayele. Hii na nguvu stamina kama Jonas Mkude, napiga miguu yote kama Chama. Mimi naitwa Khalid Chokora Chuma, nakwambia kwamba Hasani Matogo, hiyo tarehe 30 ndani ya uwanja wa Majimaji Songea, utakaa mapema sana. Nakwambia kwamba umekuja kuchezea moto. Moto huwa uchezewi. Utakaa mapema sana. Unaona hii shulba hii, ndio yani AK47 hii hapa hii. Tukutane ndani ya uwanja wa Majimaji Songea mapema kabisa. Mimi namaliza shughuli, huwa sitakagi kuweka maneno, yani mimi mapema.
Bwana, sisi mashabiki kazi yetu ni kushuhudia tu kile ambacho kitatokea kwenye ringi. Huyu ni Khalid Chokora Chuma. Sema Hassan Matogo ameukanyaga moto. Wacha tusubiri tarehe 30 nini hasa ambacho kinakwenda kutokea katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma pale manispaa ya Songea. Payback Night, Hassan Suleiman Kidunda na Katompa kutoka DR Congo itakuwa ni main card.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.